بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea باب قول الله تعالى: فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Tuifikia قول المصنف رحمة الله عليه، قال: وقال ابن مسعود رضي الله عنه: لأن أحلف بالله كاذبا أحب إلي من أن أحلف بغيره صادقا. لأن أحلف بالله كاذبا، لأن لام الابتداء وأن مصدرية، والفعل بعدها منصوب في تأويل مصدر مرفوع على الابتداء. نهيني إعراب يا لأن. لأن أحلف بالله كاذبا أحب إلي من أن أحلف بغيره صادقا، خبر المبتدأ. ابن مسعود رضي الله عنه pamoja na kuwa hii athar ni dhaif, yapokelewa kuwa amesema: la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqan. Mimi kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kisha nikazungumza uongo yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kisha nikazungumza ukweli. Kuapa kwangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisha nikazungumza uongo kwapendeza zaidi kuliko kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kisha nikazungumza ukweli. المعنى الإجمالي للأثر. Kwa nini Ibn Mas'ud asema maneno kama haya? Sheikh Al-Fawzan asema: يقول ابن مسعود رضي الله عنه: إقسامي بالله على شيء أنا كاذب فيه أحب إلي من إقسامي بغير الله على شيء أنا صادق به. Kuapa kwangu kwa jina la Allah kwa jambo ambalo mimi ni muongo ndani yake yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo nitakuwa mimi ni mkweli ndani yake. Sheikh Al-Fawzan asema: وإنما رجح الحلف بالله كاذبا على الحلف بغيره صادقا لأن الحلف بالله في هذه الحالة فيه حسنة التوحيد وفيه سيئة الكذب. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Min diqqati fiqhihi radiyallahu anhu, ametilia uzito kuapa kwa jina la Allah hata mtu akiwa muongo kuliko kuapa kwa asiyekuwa Allah hata mtu akiwa mkweli, kwa sababu ukiapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika hali kama hii ya kuwa wewe ni muongo, ndani yake mna jema la tauhid, kuwa umeapa kwa jina la Allah, na pia ndani yake mna kosa la uongo, kuwa umesema uongo. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili: wallahi, kisha ukasema uongo. Ile wallahi ulioapa ni tauhid, kisha ukasema uongo ni dhambi katika madhambi makubwa. Walhalifu bighairihi sadiqan fihi hasanatu as-sidqi wa sayyi'atu ash-shirk. Na ukiapa kwa asiyekuwa Allah na ukawa mkweli, ndani yake kuna jema la ukweli, lakini kuna dhambi ya shirk. Na hapa Ibn Mas'ud si kuwa eti ajuzisha kwa wewe uape kwa jina la Allah useme uongo, la, hiyo ni katika madhambi makubwa, dhambi lingine hilo. Lakini akuonyesha namna gani ni hatari kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ya kuonyesha namna gani salafu salih walikuwa wakifahamu uzito wa dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuna mawili hapa. Kuna hili swala moja lina jema la tauhid na ndani yake kuna kosa la uongo. Upande wa pili kuna jema la ukweli, lakini kuna kosa la shirki ndani yake. Kwa hivyo lipi zito? Lipi lina ubora zaidi katika haya mawili? Sheikh Al-Fawzan anasema wa hasanatu at-tauhidi a'zamu min hasanati as-sidqi. Lile jema la tauhidi ni kubwa zaidi kuliko jema la ukweli. Wa sayyi'atul kadhibi ashalu min sayyi'ati shirk. Na kosa la uongo au kosa la mtu kusema uongo ni sahali ukipima mtu kufanya nini? Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. ومناسبة الأثر للباب أنه يدل على تحريم الحلف بغير الله. مناسبة وهي أثر كتاج hapa dalili ya uharamu wa kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo ambalo limeenea katika ndimi za baadhi ya watu, hasa huku kwetu kuna viapo vingi vya ajabu ajabu ambavyo watu huapa billahi wa rasulihi. Mwana mtu aseme, na hili liko sana, tena liko wazi katika ushirikina wake, pamoja na kuwa asl ni kuwa ni shirk lafdhi, lakini iko katika ndimi za baadhi ya watu ambao hawana ihtimam na tauhid. Ukamwona mtu yuapa na apa billahi wa rasulihi, na apa kwa Allah na mtume wake, na wengine aona ndo wametilia mkazo katika jambo lake, akisema na apa na hii riski mkononi, apa na tonge lake la kula, sababu lile tonge ni ghali mno kwake, ameliweka katika daraja ya kuwa laweza kuwapiwa pia, na apa na hili tonge. Kwa hiyo hapana tonge la sima, yaapiwa pia, yani kuonyesha anachokizungumza kuwa ni kweli. Na haya matamshi haimaanishi kuwa hawa watu pengine labda waadhimisha lile tonge kama wanavyomuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, la, lakini wameingia katika shirkun asghar, Katika lafdhi zao wanazozitamka. Na mtu hawezi kusema kwa lakini mimi sikukusudia hivyo. Huko kusema sikukusudia hivyo hakuja kuweka wewe katika usawa. Sababu nia nzuri haifanyi amali mbovu ikawa ni sahihi, hata nia yako ikawa ni nzuri. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Kwa kama mtu afanya amali mbovu yeye waiona ni njema, lakini hilo litamsaidia? Halimsaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah wayahsabuna annahum muhtadun. Sasa kudhania kwako kuwa umeongoka na hali ya kuwa wafuata njia ya upotofu hakuja kufanya wewe ukawa sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwa sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali ambayo ni mbovu, eti kwa sababu nia yako ni nzuri. Ni kama mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujenga misikiti kwenye makaburi au kutia kaburi ndani ya msikiti. Na katazo hili la Mtume sallam likafuata na laana, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Na ikiwa wamelaaniwa, bimaana wamelaaniwa kwa sababu ya kile kitendo wanachokifanya cha ibada ndani ya jengo ambalo ndani yake wameweka makaburi ya mitume wao na watu wema. Sasa kwa mfano leo ukaenda sehemu ukakuta kuwa ndani kuna msikiti lakini kuna kaburi kubwa mle ndani, kisha ukaswali, kisha ukasema innamal a'malu binniyat, mimi yangu bana si yule maiti, nia yangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Atukatai sisi, hatujui kilichoko ndani ya moyo wako, wewe wajua mwenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala ajua kilichoko ndani ya moyo wako. Lakini hukumu ya kisheria ambayo ni ya haramu huwezi kuifanya halali kwa kusema kuwa nia yangu ni nzuri. Nafikiri hili liko wazi. Kwa nia nzuri haitoshelezi kulifanya jambo likawa la kheri. Kwa matamshi kama haya wanayotamka baadhi ya watu ya kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala ni shirkun asghar, pamoja na kuwa yule mtu hakusudii kumaadhimisha yule anayemwapia. Ni shirkun lafdhiyun, ni shirki katika matamshi. Taib, hili jambo litaondoka vipi? Tuweza vipi kuondoa shirki katika lafdhi zetu? Kwa kuisoma tauhid daima. Daima uwe wakumbushwa jambo la tauhid. Na ndio ukaona baadhi ya ulama kama Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh rahimahullah, katika jalsa yake ya ilmu ya baada al-fajr ilikuwa daima akifanya taaliq katika kitabu au risala al-usul thalatha daiman hatta mat, yasomo mwanzo mpaka mwisho, kisha ndio asome darasa nyingine. Siku ya pili waje mwanafunzi asome usul thalatha mwanzo mpaka mwisho, kisha ndio darasa hivi. Labda utasema leo shekhe atasoma kila siku, kila siku nenda kasome tarjama yake na durusi zake alikuwa akiziendesha vipi. Kila siku asomesha usul thalatha. Kwa nini? Kwani wale wanaoviona hawana vingine vya kusoma, ni hivyo tu. Daima nafsi yatakana ikumbushwe. Ndio ukaona mtu wa tauhid anapotaka kutamka jambo alipima vizuri sana kabla hajalitamka, sababu wajua hapa kuna mtu aweza kutamka kalima la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam ma baina al-mashriq wal maghrib. Mtu aweza kutamka kalima Asijali ile kalima, ione ni kalima ndogo, ikawa ni sababu ya kuingia ndani ya moto wa Jahannam, umbali wa mashariki na magharibi. Sallallahu alaihi wasallam. Kisha tufahamu kuwa kalima moja yaweza kuwa sababu ya kumtia mtu kwenye kufuru, waliyadhu billah. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufr wa kafaru ba'da islami. Kalima ni neno tu moja, mzungumza la kufuru, ikawa ni sababu ya kutoka katika Uislamu. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufr. Wallahi, anayesoma nusus kama hizi aingiwa na hofu kwa kile anachokitamka. Lakini wengi katika watu, kwa kuwa mtu haisomi tauhid wala hajui madhara ya shirk, basi hajali kile anachokizungumza. Sawa bwana, nitakuletea wallahi wa rasuli, nitakuletea billahi wa rasuli. Yani sana utasikia matamshi haya yameenea kwa watu, na hapa na riski mkononi, na hapa na huu msikiti, au ametaja kitu kikubwa yani ambacho itakuwa aruhusiwa kuwapa nacho. Allahu musta'an. Ma yustafadu min al-athar. أولا تحريم الحلف بغير الله، وحرام وكؤابا كواسيكوا الله سبحانه وتعالى ni haram kuapa kwa chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن الشرك الأصغر أعظم من كبائر الذنوب كالكذب ونحوه من الكبائر. Shirki ndogo, na mara nyingi ili urejelea, haimaanishi ikiitwa shirki ndogo kuwa ni dhambi ndogo. La, imeitwa shirkun asghar kulinganisha na shirkun akbar. Lakini shirkun asghar ni dhambi ovu zaidi kushinda kabair dhunub, kama kwa mfano alkadhib, wasariqa, الزنا والعياذ بالله, aklu riba na mengineo katika madhambi makubwa. Shirkun asghar ni kubwa zaidi, ni kubwa kuliko hizi kabair dhunub. Pamoja na kuwa haya ni madhambi makubwa, lakini ili ufahamu kuwa shirkun asghar haimaanishi ni dhambi ndogo, la, ni ndogo ukipimisha na ile shirkun akbar. Sasa hii shirkun akbar itakuwaje ikiwa shirkun asghar iko katika daraja kama hii? Kwa mtu aweza kuona iwa sisi nasema billahi wa rasuli tu, jamaa, billahi wa rasuli tu. Kumbe ajui afadhali yule aliyeiba kule kuliko yeye aliyetamka maneno kama haya. Kumbe hajui huyu afadhali yule dhalim amedhulumu mtu kule kuliko yeye, pamoja na kuwa yule yuko matatizoni katika madhambi makubwa aliyoyafanya. Hajui huyu kuna mtu amefanya dhambi kubwa lakini yeye amemshinda kwa tamshi tu hili dogo, amelizungumza ukiliona dogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Jambo la shirki si jambo la mchezo, jambo la shirki si jambo la mchezo. Jawazu irtikabi aqalli sharraini dararan idha kana la budda min ahadihima, ikiwa hakuna budi isipokuwa mtu kufanya shari moja, basi zile shari mbili atizame ipi ina madhara machache, kisha aifanye ile shari ambayo ina madhara. Ikiwa hakuna njia isipokuwa ni lazima afanye ile shari, zimekuja shari mbili, lazima afanye moja, basi atizame ile ambayo haina shari zaidi, yani shari yake ni ndogo, pamoja na kuwa hili lina mipaka yake. Lakini tuzungumzia mtu ambaye ni muttar, Hana njia. Kwa mfano, amepigwa na njaa kiasi cha kuwa lau kama hatokula basi kinachomfuata ni mauti. Akaona nguruwe na mbuzi mfu, mbuzi amekufa kuchinjwa, kisawa ale nini hapo? Nguruwe yuko hai na kuna mbuzi mfu, ale nini? Semaje? Nguruwe? La, atakula yule mbuzi. Zote mbili hizi ni shari, ni haramu kula. Huyu amekufa mfu, yule yuko hai lakini ni nguruwe. Afadhali huyu mbuzi lau kama angelichinjwa angelikuwa halali, lakini amekufa ni haramu, ndio atakula kiasi ambacho kitamzuia yeye kufa, si kushiba. Watu wengine hawaelewi mlango wa dharura. Mlango wa dharura ni saddu ramaq, kiasi ambacho kitazuia wewe usiondoke, usije ukafa. Basi ndio maana aya ikaja faman turra ghaira baghin wala adin, usipite mipaka, kiasi cha dharura. Lakini katika kule kwenye dharura sasa wapima lipi katika haya mawili madhara yake kidogo yana afadhali, kisha ndio lifanye lile. Kwa lile lenye madhara makubwa achana nalo. رابعا دقة فقه ابن مسعود رضي الله عنه. Tazama fiqh aliyokuwa nayo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, alikuwa amekita mizizi katika ilmu. Kaifa la wa huwa min as-sabiqin al-awwalin, katika watu wa mwanzo waliotangulia katika Uislamu radhiyallahu anhu arda. Kaifa la huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi man ahabba an yaqra al-Qur'ana ghaddan tariyan kama unzila falyaqra biqira'ati ummi 'abd. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu min qurra'i as-sahaba radhiyallahu anhu arda, alikuwa ni chombo cha ilmu radhiyallahu anhu arda, na wengi katika masahaba wamechukua ilmu kwake kama Ibn Abbas na wengineo, bali ilikuwa ni marja kwa masahaba ya ilmu. Mara ngapi Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda baada ya kufariki Mtume sallama akiona jambo turejee kwa Abu Abdurrahman ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na wakapata jawabu la sawa. Kwa hivyo alikuwa na fiqh na ufahamu mkubwa sana radhiyallahu anhu arda. Tizama hapa akasema la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqan. Kwa kuwa amepima baina haya mambo mawili akaona hili lina afadhali kuliko hili. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.